Wametumwa wale.
Bwana, wapinzani wako bila shaka pia umewashuhudia kwenye ngao ya jamii, ni wa moto kweli kweli bwana GB 64. Huwaogopi?
Siwezi nikawaogopa. Kwani si tumecheza nao? Mechi ilikuwa ngapi ngapi?
Ulifunga goli moja bwana.
Alafu na zile penalti, mechi ile sare. Mechi ni sare ya 1-1. Ile penalti ya mwisho kijili ile ni penalti wazipo. Hakuna mchambuzi aliyosema ile sio penalti. Ile ni penalti clear kabisa. Ile mechi ilikuwa tunaenda kwenye matuta. Na kwenye matuta Yanga asingepindua.
Kwa maana kwamba hawakutishi kwa lolote ile.
Hawantishi kwa lolote. Sisi tuna timu afu vyuma vinazidi kuja. Mpanzu atakuja. Ateba ndo huyo kashatelemka. Leo alikuwa kwenye vipimo, utatangaziwa muda wote. Umeelewa? Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi.
Kama una matumaini makubwa sana, lakini mara baada ya mechi ile ya Coastal Union kama mashabiki wa Simba walinyong'onyea GB 64.
Yaani wao wasio watu wa mpira, mimi mtu wa mpira najua nini kinachoenda kutokea. Umeelewa? Umeelewa? Mimi naelewa nini kinachoenda kutokea na Simba wamesajili wachezaji wa aina gani. Mpira sasa hivi unahitaji commitment, space na time. Na commitment ndio kitu kikubwa kwenye mpira kwa sasa, mpira wa sasa. Na ndio maana Simba wamesajili wachezaji wadogo na commitment huwa inatolewa na morale. Na morale huwa inatengenezwa na wachezaji wadogo kwa sababu wana uhitaji wa kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Leo mtu kama Chama, Alidia Ucho, Pacome wanataka kwenda wapi? Yaani hao wanacheza just for fun. Wanacheza ili wapate mademu kama alivyopata Aziz Ki. Lakini Simba, wachezaji wa Simba wanacheza ili waende Ulaya. Umeelewa?
Na wanaanza kwa hatua ya awali Jumamosi.
Wanaanza hatua ya awali. Hapo angalia sasa, wewe ukitaka kujua watu wa mipango kila sehemu hao watu wa mipango mipango. Hadi kafu kwa watu wa mipango mipango. Si umeona timu waliopewa, wewe ushawahi kuona Simba wanapoa timu icheze mechi zote nchini Tanzania hapa hapa? Mwaka gani ushawahi kushuhudia?
Haijawahi
Simba iko kwenye uhalisia wa mpira. Hatuwezi sisi tukaonga hela kafu si wapi, twende tukaombe bwana tupende timu hizo ambazo zina vita kwao. Wewe Yanga umegeuka wewe Umoja wa Mataifa kwamba wewe ni wewe refugees, kwamba watu wakipatwa na matatizo ya vita kwao huko wewe ndio ukabidhiwe. Kila mwaka huu msimu wa tatu wanakabidhiwa timu ambazo kwao kuna matatizo ya vita. Wewe umegeuka refugees. Umegeuka nani wale? UNESCO, sijui UNESCO, shirika la nani la wakimbizi wale.
UNHCR
UNHCR. Ndio Yanga. Msimu wa kwanza walipewa nani? Walipewa nani wale?
ile Ethiopia ile Associated Sports.
Walipewa kwanza Zaran.
Zaran, yes.
Wana vita. Umeelewa?
Mechi zote zikapigwa bongo.
Zikapigwa bongo. Msimu wa pili walipewa nani wale? Walipewa wale Asas. Wana vita kwa mechi zote zikapigwa bongo. Wakaja wakapewa tena El Merreikh ya Sudani, mechi zote zikachezwa. Sasa nini? Msimu huu nao washapewa nani?
Vitalo.
Vitalo. Kwao sijui kuna vita, sijui uwanja hamna, sijui kitu gani, haieleweki.
Hawana uwanja.
Hawana uwanja eti. Haya, unashiriki vipi kama huna uwanja? Mechi zote zinachezwa wapi? Tanzania. Umeelewa?
Simba hamjapata kitu kama hicho.
Hatujawahi. Sisi tuko kiuhalisia, hatuongi sisi eti bwana tutafutieni katimu hapo kidogo kana unafuu nafuu, mechi zote hamna. Sisi wewe mlete yoyote yule. Sisi msimu wa kwanza ule pia tunaanza ule msimu wa kwanza ule tunaanza kucheza klabu bingwa baada ya kupotea takribani miaka 8-10. Timu ya kwanza tunapewa wale Mbabano Swallows, timu ya kina Shishimbi wale. Tumetia chuma 4 hapa, tumetia chuma 4 kwao. Tunatoka hapo tunapewa Nkana.
Ile kufa goli la kisigino.
Umeelewa? Wanatufunga 2-1 kwao, tunakuja hapa tunawatia chuma 3-1. Msimu uliofuata tukapewa nani? Plateau ya Nigeria. Tukawapiga kwao kule kule, tukaja hapa sare. Umeelewa? Mechi ya pili tukapewa kina Chikwende Platinum. Wakatufunga moja, tukaja hapa tukawatia chuma 4 bila. Msimu uliofuata kwenye shirikisho ndio Simba ilivyo. Hatupewi timu vibonde sisi. Umeelewa? Tukapewa Red Arrows, akaja Red Arrows hapa, mvua inanyesha Bernard Morrison. Tunawatia chuma 3-1 hapa. Tunakwenda kwao kule. Umeelewa? Wanatufunga 2-1. Hassan Dilunga ndo anapeleka timu makundi. Msimu uliofuata yani hatuna show ndogo, hatuna show mbovu sisi. Umeelewa? Yani ndo Simba tuko hivyo.
Wakubwa waanzia wale.
Umeelewa? Msimu uliofuata tumepewa nani? Power Dynamo. Umeelewa? Tumepewa Power Dynamo. Sawa. Tukaja wakatufunga 2-2 kule na hapa 1-1. Tukapita sisi.
Hatujawahi kupewa sisi timu mbovu wala timu ina vita kwao. Sisi sio kampuni, sisi sio shirika la wakimbizi. Shirika la wakimbizi Jangwani pale. Umeelewa? Ndio anapewa timu hizi ambao kwao kuna matatizo, kuna vita. Na wakitoka hapa sio watakuta tena na kitimu gani sijui ambacho nao tena sijui kuna vita sijui nini. Sisi hatuko hivyo. Matokeo yako wanajaribu mpaka timu za Tanzania nazo. Timu za Zanzibar zote nazo viwanja vipo eti nao wanaenda kumalizia mechi zao huko huko. Unaona?
Wana uwanja mzuri pia Zanzibar pale.
Nashangaa nasikia zinamalizia Egypt huko huko, sina piramidi, sina nani wanacheza huko huko. Sasa mpira uko wapi? Yaani mtu mwenye uhalisia wa mpira Tanzania ni Simba tu. Umeelewa? Ni Simba tu. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na kikosi chetu.
Bwana GB 64, nataka tumalize na hili hapa. Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka amekuwa anaingia dakika za mwisho kweli kweli. Una nini la kuzungumza kuhusiana na huyu mwamba?
Ile ni laana turullah. Ile ni laana. Na bado. Yaani Chama ataikumbuka Simba. Ile ni laana ya Simba. Na kukumbusha Chama alichokifanya kama Coutinho. Coutinho unakumbuka? Si unakumbuka? Coutinho alitoka Liverpool pale, Klopp anamwambiaje tulia mtoto. Akaondoka kinguvu akaenda Barcelona, akapotea mpaka leo yuko hapo. Chama kama angekuwa na akili timamu, alitakiwa, umeelewa? Alitakiwa astafu Simba kwa heshima. Chama. Yaani amalizie mpira wake Simba. Kuliko kuondoka afu unaondoka, bora angeenda Azam vitu vingine, unaenda kwa wasimu wao. Chama amejiua tayari. Chama amemaliza mpira. Na niliwaambia jamani, sisi ni watu wa Simba, watu wa mpira. Chama kutokana na aina ya mpira unaocheza na mfumo anaocheza Yanga wa Tanganyika mpulule yule kimbia kimbia ovyo kama wale manyumbu. Yanga unajua mpira wao wanaocheza kama manyumbu. Huyu kapata mpira hamna formula, wanakimbia. Pacome anakimbia huku, Max Nzengeli akipata anakimbia kwake, Mzize akipata hakuna ile Umeelewa? Mpaka lile goli la juzi mimi nimeshangaa Yanga wamepiga pasi takribani 10 ndio wanaifunga goli Simba, ndio kwa mara ya kwanza mimi naliona. Sasa Yanga wanacheza kwa spidi, Chama yuko slow. Unaelewa? Chama biliani lake lila slow slow lilo alikuwa anachezaga Simba. Na Simba yenyewe nao hata angebaki Simba maskini ya Mungu bado angepata tabu. Lakini Simba bado angemheshimisha, wangekuwa wanampata dakika 30 ngapi, siku nyingine angekuwa anaanza mechi ndogo ndogo. Lakini Yanga leo hadi mechi za kirafiki Chama anaingia sabu. Umeelewa?
Na
Spidi ya Yanga Chama hawezi.
wanasema hana furaha bwana.
Hana flash, kawakumbusha juzi hapa, siku kaandika barua nasikia anawakumbusha natakiwa nicheze asilimia ngapi, kumbukeni mkataba wetu. Na anataka aanze. Sasa unaanzaje? Anakaa nje nani? Pacome au Azizi?
Lakini GB, kuna taarifa ambazo zinadai kwamba wakala wake hafurahishi na kile kitu ambacho Yanga wanamfanyia Chama, kwa sababu kwenye mkataba kuna mkataba au kipengele ambacho kinadai Chama aanze. Kuna taarifa za kwamba anapaswa kuweza kutolewa kwa mkopo kwenda FC Lupopo.
Hiyo sasa utajua na wenyewe, si hatujui. Sisi tulishamwambia utaikumbuka nini? Simba. Umeelewa? Tulimwambia utaikumbuka nini? Simba. Chama hawezi kuingia kwenye mfumo wa nani? Mfumo wa Yanga. Na Gamondi alishalijua hilo. Yaani Chama walimchukua kwa ajili ya nini? Jina. Umeelewa eh? Walimchukua kwa ajili ya kitu tulishawaambia Chama jamani sio yule, Chama ameshashuka. Afadhali angebaki huku huku, Simba angelinda status yake kwa sababu ameshaifanyia makubwa Simba. Simba hawezi kumzalisha Chama. Lakini kikubwa mimi sitoshangaa kama atapelekwa kwa mkopo atafanya nini? Watajua na wenyewe, lakini Chama tulishamwambia sisi watu wa Simba, utakuja utaikumbuka Simba. Yanga wana fadhila.
Kwa ufupi, hili ni anguko la Chama.
Hilo ni anguko tayari, ameshaanguka. Chama ndo ameshamaliza.
Kisha habari yake.
Kwisha habari yake. Na tulimwambia wewe ni Kushney Babuji.
GB 64, maliza na ile hapa na mashabiki wa Simba ambao hawakuridhishwa pengine na performance ya Simba kwenye mechi dhidi ya Coastal Union. Maliza kwa hilo.
Hapana, watakuwa sio watu wa mpira. Ile mechi wachezaji walikuwa wametoka kucheza mechi kubwa. Umeelewa eh? Wametoka kucheza mechi kubwa na Yanga na mtani wao, ile mechi inakuwaga kubwa. Mara nyingi wachezaji huwa wanatumika vibaya. Kwa hiyo wamekuja kucheza na Coast, baada ya nadhani siku 3 4 wakaja kukutana na nani? Siku mbili. Wamepumzika siku mbili wanakuja kucheza na Coast. Hata Yanga naye angalia performance waliocheza na nani? Na Azam. Pasipo Azam kujifunga ile migoli, Yanga alikuwa kashapotea. Angalia dakika 20 za kwanza. Ila Yanga walijikaza kwa sababu ile mechi ina uhitaji mkubwa. Ile mechi ni finali. Kwa ndio maana wachezaji walijikaza. Na ukitaka kulijua hili ngoja Waje kucheza mechi ya nini ya ligi, utaona performance watakaocheza nini, watakaocheza Yanga. Kwa hata Yanga angecheza na kitimu kidogodogo, usingeiona ile performance walikuwa wamecheza tena Yanga na nini, Yanga na Simba, kwa sababu wote walitoka kucheza mechi kubwa. Hilo kwa sababu wanacheza na Azam na mechi ni ya uhitaji ya finali, ndio maana Yanga wachezaji walijitoa tena walijituma zaidi ya pale, lakini dakika 20 Yanga walipotea mpaka Azam akatangulia goli, walichezwa mpira mwingi tu. Lakini Azam kwa uzembe wao hawakutaka kuheshimu, wakawa wanakwenda ovyo, matokeo zinapigwa counter attack, zinapigwa cross, wanajifunga wenyewe. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Mechi ya Azam umeiona pia, maliza na hili pia kwa ufupi zaidi, unaiona Azam ikiingia hatua ya makundi kwa mara nyingine kwenye Champions League?
Azam ana mtihani mkubwa. Azam anacheza na nani? Sina wale nani? APR. APR si ndio walocheza kwenye Kagame hao. APR wa moto wako vizuri sana. APR wako vizuri. Si ndio wale wakuja kucheza na Simba. Kwa hiyo Azam asipokuwa makini, Azam anaweza akaishia raundi hii. Umeelewa? Kwa sababu kimataifa unatakiwa mwalimu mwenye heshima. Gabo inaonekana bado hajajifunza kucheza mechi za kimataifa. Na yeye alitakiwa aitumie ile mechi na Yanga kwa kipimo kizuri, kwa sababu Yanga ni timu ya namba 13. Alitakiwa aicheze ile mechi kwa sababu alikuwa ugenini, aicheze ile mechi kama anacheza mechi ya kimataifa. Ushapata goli moja, jaribu kuwa na discipline sasa. Jaribu kudefense. Angalia anaweza kudefense, lakini bado akawa anafunguka anacheza ovyo kama msimu wa mwaka jana. Kaenda ugenini kafunguka, katoa chuma tatu, kaja hapa kashinda goli mbili, katolewa yeye. Kwa hiyo matokeo yake sasa anashindwa mwalimu wao bado, yani kucheza mechi za kimataifa bado inaonekana hajajifunza kitu. Yani kile kilichomkuta mwaka jana bado hajajifunza Gabo, lakini alitakiwa itumie mechi ya Yanga kama platform ya kujifunza jinsi gani ya kucheza mechi za kimataifa. Ushatangulia goli moja dakika 20 na jaribu kutulia sasa, nenda defense, nenda kashambulie kwa plan ya kutumia counter attack, lakini ameshindwa kufanya hivyo. Na wachezaji wa kutumia counter attack anao kina Jibril Sillah, uwezo anao, Faisali uwezo anao, lakini ameshindwa kufanya nini? Kuwatumia wachezaji wake.
Nikushukuru sana Julius.
Asante sana.